Pride.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Mbalema, na leo tumekuja kitofauti kidogo. Tumekuja ili wewe mwanamke uliokuwepo hapo nyumbani, kuna wakati haujui ufanye nini, kuna wakati umekata tamaa, kumbe kuna kitu kidogo tu unaweza ukaamka hapo na ukakifanya na maisha yakaendelea. Leo niko na dada Deuteria Makayula na tutaenda kuzungumza naye. Yeye kiukweli amefanikiwa sana. Amefanikiwa vipi na amewezaje kufika hapa alipo? Basi tutaenda kuzungumza. Ninachokiamini ni kwamba hata wewe mwanamke, baba, kijana, msichana, umekaa hapo na ukatizama hiki kitu, basi kuna kitu ambacho utaweza kukijenga na kukipokea na ukachukua hatua.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mambo dada Deuteria?
Safi Imelda, za kwako?
Salama, unaendeleaje? Hongera kwa kupiga kazi na kuona kwenye mitandao na kupitia peji yako ya Positive Mind, nikaona ni bora nikutafute kwa sababu naona watu wengi unawabariki, unawaelezea, wanafunguka na wanaona kwamba huu ni wakati sahihi wa kufanya vitu ambavyo vya maendeleo. Hasa naona sana wanawake wanakuunga sana. Hii ni biashara gani kwanza? Maana inawezekana watu wanataka kuifahamu kwa mara ya kwanza.
Okay, hii ni biashara ambayo tunafanya na ni biashara ya kusaidia watu, of course. Tunasaidia watu kiafya na kiuchumi kupitia kampuni yetu nzuri sana ya New Life. Ni kampuni ambayo inatusaidia, ina bidhaa nzuri, ni kampuni ya Kimarekani, lakini iko Tanzania saizi mwaka wa 24. So wana bidhaa nzuri ambazo tunatumia, ni bidhaa za asili kabisa, lakini zimetengenezwa kwa mfumo wa kisasa. Ni nzuri kabisa, ziko hapa. So kupitia hizo bidhaa tunasaidia watu afya, lakini pia tunasaidia watu kiuchumi, kwamba kupitia hizo bidhaa watu wengine wanaweza kusomesha watoto, wanaweza kuishi vizuri, wanaweza kubadilisha maisha yao. Yeah.
Sasa unajua kuna mtu mwingi anaweza kujiuliza, au watu wengi wanaweza kujiuliza, kuna kazi nyingi sana wana mama hasa wanawake wanapenda kuzifanya. Mwingine anapenda kufungua saluni, mwingine anapenda kuuza nguo, mwingine anapenda kuuza sijui nini, yani vitu vingi. Na hii sasa wewe yani imewezaje yani ukaamua kwamba kuna hii ni biashara sahihi na hii si ambayo naweza nikaifanya nikatoboa?
Okay. Kwanza mi Imelda, mimi ni mtu ambaye nimesoma na elimu yangu tu ya chuo, lakini pia nishafanya biashara nyingi sana. Katika hizo biashara zote, sio kwamba biashara zingine ni mbaya, biashara zote ni nzuri, lakini kuna sababu ambayo imenifanya nifanye hii biashara kwa nguvu kubwa sana. Hii ni biashara ya tofauti kidogo, kwa sababu kwanza unagusa jamii, unasaidia watu, sio tu kiafya, lakini kupitia bidhaa, lakini pia tunasaidia watu kiuchumi, kwamba tuna uwezo wa kumsaidia mtu mwingine akaweza kupata 20,000, 30,000 na maisha yake yakabadilika. So sababu ambayo ilinifanya mimi nifanye hii biashara kwa nguvu sana, kwanza hii ni biashara ambayo inaweza kurithisha. Yaani ni biashara ambayo unaweza ukafanya wewe, lakini ukaja kumrithisha hata mtoto wako. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni ya kizazi na kizazi. Lakini biashara pia ambayo haiwezi kuibika. Biashara nyingi huko nje zina riski sana. Ukiweka duka unaweza ukaibiwa, ukamweka mtu akakuibia, vitu kama hivyo. Lakini ni biashara ambayo mtu hawezi kuibia kwa namna yoyote ile. Lakini biashara ambayo haina hasara, kwa sababu hauwezi kusema kwamba eti afya yani inaleta hasara kivipi, kimtindo gani? Kwamba kila siku watu wapo wanahitaji hizi bidhaa na ni bidhaa nzuri na zinasaidia watu kwenye afya. So ni biashara ambayo haina hasara, ni biashara ambayo unaweza kurithisha, lakini ni biashara ambayo unaweza ukafanya kwa muda wako wa ziada, hata kama ni full time unaweza kufanya, hata kama ni mfanyakazi unaweza kufanya, lakini pia ni biashara ambayo inakupa wewe nafasi kuwa na familia yako. Yeah.
Wanawake wengi nachokiamini wanajaribu sana na wao kujaribu kufanya, wanashindwa. Hii unafikiri ni kwa sababu gani?
Mimi hapa kwa uchunguzi wangu nimeona kuna sababu kama tatu hivi ambazo zinafanya wanawake wengi wanashindwa kufanya biashara, sio hii, hata biashara zingine. Sababu ya kwanza ni uoga. Watu wengi ni waoga, wanaogopa kitu ambacho hawajawahi kukigusa, hawajawahi kufanya. Yaani wanaogopa kwa maneno ya watu, wanaogopa kwa kutazama tu, wanaogopa, wanaona haiwezekani kutokana labda na watu ambao wamewazunguka wanawapa negative na vitu kama hivyo. Lakini sababu ya pili ni negative, kwa sababu kuna watu wanakuja hapa ofisini kwangu, unaweza ukawafundisha, ukawaelekeza, wakaelewa, lakini akatoka akaenda kumuuliza mtu ambaye yeye hajui chochote kuhusiana na hii biashara, na akampa negative kwamba haiwezekani, biashara ngumu, biashara hii sijui walifaidika watu sijui wa zamani, sijui vitu kama hivyo. So negative pia ni sababu kubwa sana, na wanasema mtu akikupa negative moja unatakiwa upate watu 11 wakupe positive. So negative ina nguvu sana kwenye mindset ya mtu. Lakini kingine ni kuto kuthubutu.
Yaani watu wengi ni hawawezi kuthubutu. Yaani anaona watu wanafanikiwa, anaona hii biashara ina hela, anaona, lakini hawezi kuthubutu na mindset yake inakataa kabisa kuthubutu. Ni vitu kama hivyo.
Sasa hapa Dotela anapenda kufahamu kwenye biashara hii unapataje pesa?
Kiukweli hii biashara ni biashara ambayo ina hela. Hatuwezi kusema kwamba haina hela Daimeda, kwa sababu kupitia hii biashara tunakula, tunaishi, tunasomesha watoto, tunafanya vitu vingi, tunajenga, tunafanya nini. Yep, lakini tuseme tu kwamba sisi kupitia hii kampuni ya Neolife, hii biashara tunalipwa kwa njia tatu ambazo mimi nimesummarize ni njia tatu. Njia ya kwanza ni faida. Let's say hii hapa ni sabuni ya kuogea inaitwa shower gel. Hii ni sabuni ambayo kampuni ukishasajiliwa watakuuzia kwa bei ya punguzo, bei ya unapunguziwa 25%, lakini wewe unaweza kwenda kuuza kwa faida. So njia ya kwanza ambayo tunapata pesa sisi ni njia ya faida, kwamba unauza, unachukua bidhaa, unauza, unatengeneza faida. Lakini njia ya pili tunalipwa bonus kila mwisho wa mwezi. Kampuni inakulipa bonus. Bonus tunalipwa kulingana na mauzo ambayo unayafanya au mzunguko wako wa biashara ambao umefanya wewe na watu wako ambao umewasaidia na wenyewe waanze biashara. Lakini wanaangalia ile turnover ya biashara yako yote, kwamba biashara yako imeendaje, wanakulipa kwa sababu wewe ndio umesababisha ile bidhaa kuuzika, wewe na timu yako. So wanaangalia, wanakulipa. Lakini njia ya tatu ni njia ya incentive. Tuna motisha za pesa. Kwa mfano kama mimi ni director kwenye kampuni, nina incentive ya 145,000 kwamba nikifanya vizuri kampuni yangu itanipa bonus, lakini itaniongezea 145,000. Lakini pia tuna incentive ya kusafiri pia, kwamba kuna kusafiri, kampuni inakulipia, ukifanya vizuri unalipiwa wewe na partner wako, unasafiri kwenda kupumzika. Tukisema kusafiri, hatusemi kwenda Morogoro na Kidinilo au kwenda Kigoma na Zuberi. Tunamaanisha kusafiri dunia. Kwa hiyo kuna safari mbalimbali ambazo kampuni wanaziweka kama incentive ili kukusaidia wewe kuweza kuenjoy kwamba tunafanya biashara, tunatengeneza pesa, tunasaidia watu afya, lakini pia twende tukapumzike. Lakini pia njia ya mwisho ndio hiyo incentive yapo. Kwa hiyo tunalipwa bonus, tunapata faida, lakini pia tuna incentive. Aidha hata usipofanya hii biashara ukaenda kufanya biashara nyingine, changamoto ni lazima. Lakini changamoto sio kwamba kwa ajili ya kuja kutuangusha kwamba tusisimame tena au tusisonge mbele. Changamoto zinakuja kwa ajili ya kutuimarisha. Kwa sababu kitu kingekuwa kirahisi kwamba tunaenda tu smooth, basi kila mtu angeweza kufanya. Lakini changamoto mimi ninachoamini kwa mindset yangu mimi kwamba changamoto ipo kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutuimarisha, kwa ajili ya kutufanya tuwe strong na tuweze kusonga mbele. Lakini kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Tusipopata changamoto hatuwezi kusimulia watu wengine vitu ambavyo sisi tumepitia. Kwa hiyo changamoto ni zipo. Na mimi kitu kikubwa ninachosema, swala sio changamoto. Hata ukikaa tu hivi nyumbani bila kitu chochote, hiyo pia ni changamoto. Kikubwa ni consistency, kufanya kitu kwa mwendelezo na kung'ang'ania na kujifunza na kuwa na positive mind. Yeah.
Unajua hii biashara pia Dotela ya mitandao, watu wengi waelimishaji wanawaelimisha watu hapa pana pesa, pana pesa, pana pesa, na ukiweza kufanya hivyo unapata, lakini bado hamna mtu ambaye anashtuka. Unafikiri ni kwa nini?
Labda mimi ninachofikiria ni kwa sababu labda watu hawajaziona hizo pesa. Unajua watu wengi wanaamini kwa kuona. Yaani wanataka waone ndo waelewe kwamba hii biashara ina hela. Lakini sio kwa kumwambia tu. Umeona? Mwingine ukimwambia tu kwamba hii biashara ina hela unaweza kufanya ukapata pesa, mtu anakuwa amini. Na kuna mwingine anaanza kabisa lakini anakuwa amini kwamba kuna hela huku ndani. Lakini wengi wanaamini kwa kuona. Kwa mfano kama mimi hapa saizi nikimwambia mtu kwamba kupitia hii biashara nimeweza kufungua ofisi yangu kama hivi na ninafanya hii biashara, nimeweza kufanya vitu kibao kupitia hii biashara. Mtu anaweza akaamini kwa sababu sasa anaona niko ofisini, anaona kwamba okay, kumbe ana ofisi, kumbe inawezekana. Lakini wengi wanatamani waone ndio waamini, sio waamini ndio waone. Okay, yeah.
Kwa upande wako sasa, ili tuweze basi kuwapa ile tuseme motisha ya kuweza kutoka huko alipo au kufikiria biashara, labda kuona kwamba kuna ugumu. Kwa upande wako wewe, nini ambacho umefanikiwa kupitia biashara?
Yaani kwanza mimi kikubwa kwanza namshukuru Mungu sana kupitia hii biashara. Imenifundisha vitu vingi sana cha kwanza, lakini pia imenibadilisha mindset, namna kuwaza, namna kufikiri. Unajua hii biashara inakubadilisha mpaka namna ya kuweza kufikiri, kwamba ukifanya hii biashara unaamini kwamba kila kitu kinawezekana. Yaani wewe kumiliki gari inawezekana, kumiliki nyumba inawezekana, kumiliki ofisi kubwa kama hivi inawezekana, chochote kinawezekana. So kwanza mindset yangu mimi ninachoamini utajiri mkubwa ni kubadilisha mawazo, kubadilisha namna ya kufikiri. Kwa sababu pia umaskini unaanzia kwenye kufikiria.
So mimi namshukuru Mungu kwanza. Faida ya kwanza niliyopata ni kwamba nawaza very positive, mindset yangu iko very positive, naona kila kitu kinawezekana nikipambana. Lakini faida nyingine napata pesa, na namshukuru Mungu sana napata pesa kama hivi nimeweza kuweka ofisi yangu hapa, napata pesa. Lakini faida nyingine naweza kusaidiana na familia, kutunza familia na vitu kama hivyo, kusomesha watoto. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hii biashara haina hela. Biashara ina hela, naweza nikasema pia nimeweza kupata nyumba kupitia hii biashara. So ni biashara ambayo ina hela sana, lakini tu ni mindset yako ukakubali, ukajifunza, ukafanya, na inawezekana. Sio kwangu tu. Usianze kusema oh, huyu ameanza siku nyingi. No, it's not about time, it's all about performance. Hata ukaanza leo, kesho unaweza kupata hela, kesho kutwa unaweza kupata hela. Yeah.
Na kwenye hii biashara mnasema inarithisha. Yaani unaweza ukamrithisha mwanao, mwanao anaweza kumrithisha mwanae, inakuwaje?
Ya, hii biashara inarithisha, na hata ukijaza fomu zetu zile za kujiunga, application form, kuna sehemu ambako unajaza partner wako. Partner wako ni mtu ambaye na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao unafanya nao biashara. So in case imetokea kitu chochote, yule partner anaweza akatake over ile biashara na akaifanya. Ndio maana tunasema kwamba inarithisha. Na hata kusafiri, partner wako pia analipiwa na kampuni, unaweza kusafiri naye. So ni biashara ambayo partner ana haki sawa sawa na wewe ambao unaweza kufanya hii biashara. Yeah.
Sasa ni unajua kuna watu wengi wanawake wako sehemu mbalimbali, acha hata Dar es Salaam, kuna mikoani huko, na mikoani unakuta wengi wanahamasishwa sana na vitu kama hivyo kujishughulisha. Anataka sasa kufanya na hii biashara, anafanyaje na wewe uko hapa?
Sio mikoani tu Imelda, kuna Watanzania wako nje huko, wako nje, wako Oman, wako Dubai, wako wapi, Marekani, wapi wapi. Hii biashara inafanyika kokote ulipo, unaweza kufanya hii biashara. Uwe Marekani, uwe wapi, uwe wapi, unaweza kufanya hii biashara. Kikubwa tu ni kwamba hata ukiwa mkoani unaweza kufanya hii biashara. Tunaweza tu kukusaidia, tuna grupu la watu wa mikoani, tuna grupu la watu wa nje na kusaidia, unafanya registration huko kuliko ni online tu, unajaza fomu yako, kila kitu, kila kitu, na kusaidia na kufundisha mpaka unaweza kufanya hii biashara. Yaani ni rahisi sana. Kwa hiyo kokote ulipo unaweza kufanya hii biashara. Na sio kwamba eti mtu wewe una kazi, no. Hii biashara inafanywa na mtu yote, awe mama wa nyumbani, awe ni mtu ambaye yuko kazini kwa muda wake wa ziada anaweza kufanya hii biashara, awe ni mtu ambaye hana kazi kabisa, msichana amemaliza chuo, kaka, dada, mtu yote anaweza kufanya hii biashara. So kokote ulipo, kwa umri wowote, kwa namna yoyote unaweza kufanya hii biashara. Tukakufikia, tukakusaidia, tukakufundisha na ukafanya biashara yako na ukatengeneza faida. Kwa sababu kama kulipa unalipa wewe kupitia akaunti yako, kama ni kufanya oda utafanya wewe kupitia akaunti yako. So hakuna limitation, kokote ulipo, uwe Canada, uwe Marekani, uwe Ujerumani, uwe wapi, unaweza kufanya hii biashara. Tena huko ni rahisi zaidi kwa sababu watu hata elimu imekuwa ni kubwa kuhusiana na hizi product, so ni rahisi zaidi hata kuuza.
Na inawezekana kuna watu ambao wanatumia, unajua kuna watu ambao wanaweza kutumia muda mwingi sana kuwaelewesha fanya hiki na akaelewa, na muda mwingi sana ukatumia kumuelewesha mdada fanya hivi akawa haelewi. Mimi ningependa uambie tu vitu vichache tu ili wainuke hapo walipo.
Okay. Yaani ni kwamba wewe mdada ambaye unaniangalia na unanisikiliza sasa hivi, ni kwamba kwanza, kitu cha kwanza tambua, hakuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako usipobadilika. Yaani changes ya kwanza inaanza na wewe. Badilisha mindset yako, badilisha na maisha yako. Yaani amua tu kwamba sasa haya maisha enough is enough, kwamba nataka kubadilisha maisha yangu. Na bila kuangalia mtu mwingine anasema nini. Maana mwingine anataka yani akianza kuwaza wazo kwamba anataka kufanya hii biashara, anataka kuna mtu amsupport, kuna mtu amsupport, familia imsupport. Lakini ni kwamba mapinduzi au mageuzi yanaanzaga na mtu mmoja. Amua wewe. Ukishaamua wewe, anza. Sio bila kusuasua, anza. Ukishaanza wewe, wengine watakusupport. Kwa hiyo mimi nikutie moyo tu nikwambie, hakuna kitu kitabadilika wewe usipobadilika. Anza kubadilika, badilisha namna ya kufikiri, badilisha namna ya kutazama, unajionaje kuhusiana na maisha yako, badilisha mtazamo. Usipobadilika hakuna kitu kitabadilika. Fanya kwa mwendelezo, fanya kwa kung'ang'ania. Sio ngumu na wala sio nyepesi, chochote kinawezekana. Kama ni ngumu, mbona sisi tunafanya na bado tupo? Kwa sababu mimi nimeanza hii biashara 2019. Mpaka leo nipo na mpaka sasa hivi nina ofisi. So inawezekana kama mimi niko hivi na miguu miwili na macho mawili, nimeweza kuperform, nimeweza kuwa hapa. Wewe unaweza kuwa zaidi ya kwangu. So ni kuamua tu kwamba imetosha, nataka kutoka, nataka kubadilisha maisha yangu na inawezekana, na mimi nipo, nitakushika mkono, nitakusaidia, nitakufundisha, nitakuelekeza, nitakubeba, nitafanya vyovyote ili mradi nione kwamba na wewe umefanikiwa kama mimi au zaidi ya mimi. Kwa sababu furaha yangu ni kuona kwamba mwanamke mmoja amebadilika. Hata kupitia interview kuna mwanamke tu anaweza kubadilika kupitia interview. Hiyo ni furaha yangu.
Sasa Deotila, na kwa vile tunaelekea kufunga, watu wengi sasa wengine ambao bado hawajaanza kufuatia kwenye mitandao ya kijamii, ungeambia unapatikana kwenye mtandao kwa jina gani na uwatajie ili waweze sasa iwe rahisi, hata wenyewe mnaweza mkatafutana na mkaweza mkaongea, maana najua watu watakutafuta ili uweze kuwapa utaratibu mzima.
Okay. Kwanza asante kwa hii nafasi. Ofisi yangu iko Victoria, jengo la BMTL, floor ya pili. Hapa ndo ofisi yangu ilipo. Ukiingia tu hapo ukiuliza tu Deotila utaonyeshwa ofisi yangu ilipo. Lakini pia unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram inaitwa positive_mind only. Positive ambayo ni positive ya kawaida ambayo kwenye S pale hakuna I, ni positive ya hivyo. Lakini pia unaweza kunifollow kwenye page yangu inaitwa Deotila ya iko Instagram, lakini pia na page nyingine inaitwa Jenga Afya iko Instagram. Lakini pia unaweza ukanipata kwenye simu, ukapiga simu au ukanitext WhatsApp 0753777051. Unaweza ukanitext kwamba nataka kuanza hii biashara, nielekeze ofisini, ukaja nikakufundisha, nikakusaidia mpaka na wewe uweze kufanya hii biashara kwa urahisi kabisa.
Sasa mimi Deotila naomba nikushukuru. Nafikiri pale walipo, pale alipo, alipo baba, pale alipo mama, alipo kijana ambaye mwingine amemaliza chuo anahangaika kutafuta kazi, yani mwisho anatafuta kazi hata mpaka hiyo sasa kutafuta kazi ndio ikawa sasa kazi yenyewe. Kwa hiyo ataweza kusikia na atajua kabisa kwamba wapi pa kuanzia. Na mimi nahisi kwamba hichi ni kitu kizuri sana, ni kuinuana na kuweza tu kujua nini unatakiwa kufanya ili basi kuweza kutimiza malengo yake. Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante, nashukuru Imelda, na wewe karibu. Naamini kupitia interview kuna watu watapona kiuchumi.
Okay, na mimi nitajiunga hapa hapa.
Haya, karibu na unywe na Aloe Vera Plus.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tulikuwa tuna kitu kizuri sana. Unajua kuna wakati mwingine tunahitaji kuwa na interview ambayo sasa itakujenga, itakufanya kukubadilisha, yani siku moja ukakaa ukaelewa kumbe hapa interview nimeipata, basi naweza nikafanya hiki nikafanya hivi ili mambo yangu yaende. Vitu vingi najua utakuwa umejifunza, na kama kweli utakuwa umeona kwamba una umuhimu wa kutoka hapo ulipokaa, basi unaweza kumtafuta kwa namba yake ameshaitaja, lakini pia kwenye mitandao yake ya kijamii utamtafuta kwa njia yote, mnaweza mkakaa akakuelewesha vizuri na basi mambo yakaenda sawa. Mimi naomba nikushukuru mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera nilikuwa naye Bernard Dibalema. Naomba endelee kutizama Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.